Naam, hayo yakijiri, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amepuuza mbali mkataba wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na mwandani wake mkuu wa zamani Raila Odinga, ambaye alikuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, akisema kwamba hauna maana yoyote. Kalonzo amesema ushirikiano huo hautamsaidia Ruto kwa sababu wanaamini kwamba watamng'oa mamlakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwa kupuuza hiyo basi, kiongozi wa DAP Kenya katika pumzi sawa Eugene Wamalwa ametaja kwamba mwafaka kati ya Kenya Kwanza na chama cha ODM kuwa ithibati kuwa ni viongozi ambao wamewasaliti wa Kenya. Tuipate taarifa hiyo na Laban Shaban.
You may take your seats.
Serikali ya William Ruto ilipokuwa inatia wino kwenye mkataba na chama cha ODM katika jumba la KICC, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa katika bustani ya Uhuru ambapo alikemea mpango huo akiutaja usiokuwa na mashiko.
Handshake or no handshake, Kasongo will go home. Hear me. We are talking about the People's Loyal Coalition because you'll be guided by the values under Article 10.
The question is whether to be with the Gen Zs or to be with Kasongo. That is the choice we must make.
Accommodating Raila in government is a very expensive thing. Nobody doesn't know that.
Viongozi hawa walioonekana kuchoshwa na ODM na Kenya Kwanza kufanya kazi pamoja walizungumza katika tamasha ya mjadala ya umma maarufu The People's Dialogue Festivals, ambapo maelfu ya vijana walimiminika kuangazia masuala tofauti. Tamasha ya PDF ilipangwa na mashirika ikiwemo Center for Multi-Party Democracy likiwa mwenyeji wa viongozi wa Wiper.
We tulia.
Ilikumbwa na vurugu wakati vijana walitofautiana kuhusu misimamo ya kisiasa na miegemeo ya chama. Lakini Kalonzo alieleza yuko hapo kwa ajili yao.
If there is no formula out of KICC today showing Kenyans how they are going to compensate the families and the loss of lives because of police brutality, then as my brother is saying, nothing will come out of KICC other than betrayal.
Huo ni mkutano wa wale matapeli na wakora na ile takataka yote ambayo imeharibu hii nchi. Wameingia upande moja na vita sasa imekuwa tamu. Sasa ni kulengana na tunaenda kuwalenga, kuwavunja vunja na kuwabomoa.
Lakini kiongozi wa vijana wa chama cha Jubilee Advice Mundalo amefurahia muungano rasmi kati ya Ruto na Raila.
Wanaungana sio kwa kisiasa, lakini wanaungana kwamba waweze kukuwa na suluhisho kwa matatizo ya Wakenya.
Umwagaji wino kwenye mkataba kati ya Ruto na Raila unaonekana kuchora taswira mpya kwenye ulingo wa kisiasa katika miezi ijayo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Laban Shaban, NTV, Nairobi.